Hakuna aina kubwa kama Latifu katika maina ya Mwenyezi Mungu, hakuna aina kubwa kama Latifu. Ukienda kwa idadi zilizojaribiwa na ulamai ya 16,642, basi utaona mambo yako yametanduka yote. Ikiwa huwezi eta 429 kila siku, huwezi eta 406. Na hizi ni tajriba. Usemi zimepatikana wapi? Wamefanya wakapata, wamefanya wakapata, na afanyao hupata, na hatukuziwiliwa. Usiziwilie kisoziwiliwa. Mtume akutuambia msieteni kitu kwa idadi, Mtume tuambia tueteni siku zote. Basi kuna maina mengi sana tukieta tutaona jambo. Yusabbihu lahu, yamsabihu Mwenyezi Mungu ma fi samawati wal ardi, chochote kilicho katika mbingu na ardhi chamsabihu Mwenyezi Mungu. Wa huwa, naye Mwenyezi Mungu katika sifa zake kubwa, Al-Aziz ni mshindi, Al-Hakim mwenye hikma katika mambo yake. Ufanyalo Mungu atakushinda, na ukishinda na Mungu walahul izza. Ndio wazee wetu hawataki kumwita Mungu, humwita mwenye ezi Mungu. Wazee wetu hawamwiti Mungu kabisa, humwita mwenye ezi Mungu, si Mwenyezi Mungu, mwenye ezi, Dhul Izzati, Mungu aliyekuwa juu kabisa. Hawana ina, Waswahili hawana ina la Mwenyezi Mungu. Mungu ni aliyokalia al-a'la. Nguu Kiswahili ni yu, mbingu utanda yu, mvungu chini ya yu, nguu zote ni yu Kiswahili. Al-a'la ndio Mungu, Dhul Izzati al-a'la. Hatuna ina la Mungu sisi, sisi tunanena Dhul Izzati al-a'la, mwenye enzi Mungu, kwa sababu tuirejeni katika Allah ya kuvuta dhati, hapo tutapata ina la Mwenyezi Mungu. Lakini Kiswahili hatuna ina la Mwenyezi Mungu, tunayo sifa za Mwenyezi Mungu.